Kwingineko ni kwamba serikali itatumia kima cha shilingi bilioni 37 katika muda wa miaka 5 kununua vifaa vya kisasa vya usalama ili kuwawezesha maafisa wa usalama kupambana na uhalifu ukiwemo ugaidi, wizi wa mifugo na ulanguzi wa mihadarati. Akizungumza katika kaunti ya Lamu, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alisema tayari awamu ya kwanza ya vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi bilioni 7 imewasili humu nchini na vitapokezwa wakuu wa vitengo vya usalama katika muda wa wiki moja. Mwanahabari wetu Abdurrahman Hassan ana maelezo zaidi.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki alifanya ziara yake katika kaunti ya Lamu siku ya Jumanne na kufanya mkutano wa faragha na maafisa wa usalama katika kambi mpya ya Salama wadi ya Mkunumbi.
For many years now, we have had low investments of public resources in terms of modernizing the equipment to allow our security officers defend themselves from danger and protect the people of Kenya. Wapate courage, wajue waziri.
Katika ziara yake ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa usalama na zoezi la kuwaregesha kwao wakazi waliotoroka kwa hofu ya kushambuliwa na magaidi, Waziri Kindiki alitangaza kwamba serikali itatumia bilioni 37 katika kuboresha sekta ya usalama kwa kununua vifaa vya kisasa vitakavyotumiwa katika mapambano dhidi ya ugaidi.
For the National Police Service, the next 5 years, this administration will spend 37 billion shillings, and already 7 billion shillings has been spent to purchase equipment which has already arrived in the country. The first batch arrived during the December holidays, and the supplier now is putting together, assembling the equipment. Any time from this week, next week, we'll be commissioning that equipment.
Aidha, Waziri Kindiki alitoa onyo kali kwa yeyote atakayetumia matatizo ya kiusalama Lamu kama kisingizio cha kuchochea machafuko, akisisitiza kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi yao.
Kile ambayo serikali haitaruhusu ni wananchi ama viongozi kuvunja sheria ama kujizingizia ati kwa sababu kuna matatizo, kuvunja sheria ya taifa la Kenya, kuumiza wengine, kuchochea umma, hiyo hatutakubali.
Miezi ya Disemba na Januari imeshuhudia hali tulivu Lamu kutokana na mikakati ya usalama iliyowekwa ikiwemo kubuniwa kwa kambi za usalama na kutumwa kwa maafisa maalum kuwakabili wahalifu.
Sasa majangili wameshikiliana na monkeys.
Kindiki pia alifanya kikao na gavana wa Lamu Issa Timamy kujadili mikakati ya ushirikiano kati ya serikali kuu na ile ya kaunti kuboresha usalama ili kupiga jeki shughuli za maendeleo ikiwemo bandari ya Lamu, utalii na uvuvi. Abdurrahman Hassan, Runinga ya Citizen, kaunti ya Lamu.